Asubuhi unapoingia ukichelewa dakika 2 au 1, usipo panchi pale tayari ni shida. Sawa? Alafu wakati wa kutoka jioni umeshamaliza kazi zako, unakwenda nyumbani, umesahau kupanchi hii, unapewa fomu. Huo utaratibu haupo kwenye hii kampuni, upo kwenye idara hii. Sawa?
Sasa nimeelewa na hii changamoto amenielezea vizuri, sawa. Sheria za kazi lazima zifuatwe, sawa. Sasa naye tunaenda naye kwenye kikao, sawa. Lakini mimi, sawa, baada ya kikao na management, maelekezo tutakayowapa nitarudi tena kuangalia kama yamefanyiwa kazi. Tumeelewana? Basi naomba na? Na? Hali ya kule nisingeweza kutoka kama kabisa.
Ungetoka. Usingeweza.
Nisingeweza. Sisi kazi wale ndio wametuajiri. Hali mle ndani wafanyakazi walivyoona waziri amekuja wamekuwa na shauku kubwa ya kutaka kusema yale ambayo yanawasibu katika mazingira yao ya kufanyia kazi. Kwa hiyo nimeita viongozi wa wafanyakazi ili tutakapomaliza mambo ya kiujumla basi na wenyewe tuone ni namna gani tunaweza tukawasaidia management kwa kushirikiana na Wizara ya Ajira na Kazi ili kuhakikisha mazingira ya wafanyakazi kwenye kiwanda hiki yanaboreshwa. Maana hii manpower mnahitaji katika kutengeneza hizi bidhaa bora ambazo nimeziona. Kwa hiyo kiufupi tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidieni kujikita kwenye maeneo ambayo mnazalisha, mzalishe vizuri, msaidie kutengeneza ajira, kuchangia mchango wenu kwenye kodi za serikali. Na tukifanya hivyo na kushirikiana na nyinyi, naamini ujenzi wa uchumi wa viwanda tutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo huo ndi mwenyewe kwa mkono wangu nimefanya kazi kwenye viwanda vya samaki. Sawa? Na kuna shifti, kulikuwa kuna shifti mbili. Na hii punch ambayo nimeiona kwa watumishi, tulikuwa tunazitumia, lakini vinafuata sheria. Kama ni masaa 8, ile punch sio kwamba inadhibiti, bali inakusaidia kwenye record keeping. Kwamba huyu aliingia saa 2 na dakika 5. Kwa hiyo baada ya masaa 8, ile dakika 5 itaenda labda kama ni saa 10 na dakika 5, basi amemaliza masaa 8 kwa mujibu wa sheria. Baada ya hapo kuna kitu kinaitwa sasa, si sheria zetu inabidi kuziangalia, na baada ya mimi kuondoka mkae na uongozi cha mfanyakazi, Human Resource Manager yupo anajua kutafsiri sheria, muangalie sheria za ajira zinasemaje.
Chama cha
Kama ni masaa 8, ikitokea mfanyakazi huyu amefanya zaidi ya masaa 8, sheria inasemaje? Kuna overtime au kuna nini? Basi mzifate. Tukifanya hivyo mgogoro utakuwa hamna. Na mimi nitawasiliana na wenzetu upande wa ofisi ya Waziri Mkuu, ajira, vijana, tuliangalie jinsi ya kulipeleka sawa, lakini serikali, waziri akifika, hata kama ni waziri wa viwanda, waziri wa uwekezaji, serikali imefika. Na hii ni changamoto kubwa sana, mmeona ilikuwa kidogo kazi kutoka mle ndani. Kwa hiyo liangalieni sheria zifuatwe. Hii punch msiitumie kama inatumia hapana, mimi nimeitumia na ile ni just a record keeping. Na zile hata rekodi zile msizimanipulate ikawa, maana ile watu wa IT wanaweza wakacheza nazo. Ziwe ziseme kweli huyu amefanya kazi masaa 8, amemaliza stahiki zake, anapata kama kawaida. Kama mna shortage Ajiri zaidi, au kama hao wanalazimika kwenda overtime, angalieni sheria na kanuni zinasemaje mfanyakazi akienda zaidi ya masaa 8. Tukiliweka hivyo nadhani tutakuwa tumeenda vizuri. Au mnasemaje nani wabunge wa wafanyakazi?
Unachosema ni kweli. Sisi tunachoomba.
Kifupi tunapenda kufahamisha kwamba kama Sunflag kiwanda hiki kingeweza kuongeza tija na mapato serikalini na watu yakasambaa kwa watu binafsi, kwa maana ya kwamba kwa wafanyakazi wa hapa. Kama sisi kama ulivyotangulia kusema, tuanze kutumia bidhaa zetu wenyewe. Watanzania tuwe na mwamko wa kutumia bidhaa zetu wenyewe. Mshahara hata kwa saa moja, kama mshahara ni tarehe 30, tarehe 29 mshahara unaweza kutolewa mpaka 30 umekwisha. Ukija kuchukua mshahara tarehe 1, 2, 3 umependa mwenyewe. Chama cha wafanyakazi kiko hapa, na wafanyakazi wengine wako hapa, wapinge kwamba je, kuna siku yoyote ile tajiri amechelewesha mshahara wao kwa makusudi ama kwa njia yoyote ile? Hamna. Kwa hiyo na sisi kama management, ili tupate ufanisi, tunahitaji zile resources.